Leo nimeshangaa sana kumsikia mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja kutokeza kwenye media na kuanza kulalamika katika yale anayofanyiwa na watu wabaya. Nimeshangaa sana. Nimejiuliza swali kwamba hivi sio yule Martha Mwaipaja aliyeimba nyimbo za kusema kwamba nifundishe kunyamaza, mimi sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Mungu, ninapiganiwa na Baba. Inakuweje leo anakuja kwenye media na kuanza kutaja yale, kuanza kusema ya moyoni, kuanza kuyasema yale yanayofanyiwa na watu wabaya? Mimi nilidhani kwamba ataendelea kujifungia ndani na kuanza kuomba kumtaka Mungu awapige wote ambao wanamfanyia hayo mabaya, kwa sababu akitokea mtu mtandaoni kuanza kueleza yale anayofanyiwa na kuanza kuwasema wabaya waache kumfanyia yale anayoyafanya, kinainuka kizazi ambacho kimeingiziwa elimu za nyimbo za kina Martha Mwaipaja, kinaanza kukomenti pale chini, kinaanguka na komenti kwamba nyamaza, mwachie Mungu, huko ni kupigana vita mwilini. Unakuja mtandaoni kuanza kuongea unayofanyiwa, kwa nini usiingie chumbani upige goti na kuanza kuomba ili Mungu mwenyewe apigane nao adui zako? Unahamishia vita mwilini. Unavyoendelea kupiga kelele na kulalamika mtandaoni ni kuhamishia vita mwilini. Kwa nini usipigane vita rohoni? Sasa nimeshangaa leo kumuona Martha Mwaipaja anatokea mtandaoni kuanza kulalamika mabaya yanayofanyiwa. Mimi nataka niwaambie msaada wa Mungu kwa asilimia kubwa ameuweka kwa watu, na ndiyo maana sisi wenye uelewa vizuri huwa tunapiga kelele, huwa tunaongea hadharani ili kile kipande cha msaada wa Mungu kilichoko kwa watu kiweze kutusaidia. Mungu anatokea pale baada ya jitihada zote, baada ya wanadamu wote kushindwa kutatua hilo tatizo ulilonalo, ndipo Mungu huwa anatokea. Lakini Mungu huwa hatokei kila mahali. Lakini mimi nimeshangaa Martha Mwaipaja kutokea mtandaoni na kuanza kulalamika kwamba huyu mtu anayenifanyia haya. Hebu msikilize kisha utatoa comment wewe.
Haleluya! Niko hapa leo kuongea kitu. Tangu mwaka jana nimeingia kwenye vita kali sana ya YouTube yangu. Sielewi ni nani ananifanyia hivi. Sijui ni mwimbaji, sijui ni nani, sielewi, lakini ananifanyia vita kali sana. Mimi ninapokuwa naachia nyimbo zangu, yeye anafanya kuniataki kwenye akaunti yangu, anashusha views wangu, anaharibu akaunti yangu. Mpaka sasa amekuwa akipambana, na jana nimetoka kuachia nyimbo, lakini bado tatizo limekuwa ni hilo hilo.
Mimi niwaambie tu wanadamu, unaweza ukawa mwalimu mzuri sana kuwashauri watu walio kwenye trouble, watu walio kwenye maumivu, kwenye masumbufu, wanaopitia maumivu mengi, wanaonewa, wanauliwa ndugu zao, wako kwenye hatari ngumu sana. Unaweza ukawa mwalimu mzuri na mshauri mzuri kwamba mwachie Mungu, nyamaza, usipigane mwenyewe, mwachie Mungu apigane. Unaweza ukawa mwalimu mzuri kwa sababu hayajakukuta, ila yakikukuta utakuja ukumbuke wale waliokuwa wanalalamika, ukasema kumbe walikuwa na haki zote za kulalamika na kupiga kelele. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, na ninarudia tena, kipande kikubwa cha msaada wa Mungu ambao tunataka atusaidie kiko kwa watu. Kwa tusiwadharau watu. Sisi tunaoongea na kupiga kelele, kupinga uonevu, kupinga dhuluma, ni ili watu kile kipande ambacho Mungu amekiweka ndani yao wakitumie kutusaidia tunaoumizwa. Lakini kila kitu tukisema tumwachie Mungu, tutakufa na kuangamia kwa kukosa maarifa. Sasa Martha Mwaipaja na yeye ametokea kwanza kulalamika vile alivyofanyiwa na wale wanao nani akaunti yake ya YouTube, wanaoishusha viewers ya akaunti yake ya YouTube, wanaikabili ile akaunti yake.
Ilitakiwa muombe Mungu ili Mungu awapige wale, lakini nashangaa ametokea na kuanza kulalamika. Kwa nini analalamika mtandaoni? Kwa nini anaongea mtandaoni ili tumsikie watu? Kwa nini? Mimi niseme tu kwamba Martha Mwaipaja, uwe unaongea kile kitu ambacho unakiishi, ila usiwe unaongea vingine na kuishi unaishi vingine. Uliyesema sipiganagi mwenyewe, wengi umewafundisha elimu hiyo kupitia nyimbo zako, wengi hiyo elimu wameichukua, na ndivyo kwenye fahamu zao zilivyo, na ndivyo walivyotafsiri kwamba hatutakiwi kupigana wenyewe, tunatakiwa tunyamaze pale tunapoonewa, tunapopigwa tunyamaze, tumwachie Mungu apigane mwenyewe. Lakini nashangaa wewe ambaye ndio ulikuwa mwalimu wa kufundisha kupitia nyimbo hizo, unatokea mtandaoni kuanza kulalamika. Ilitakiwa hilo jambo ujifungie ndani, ukapige magoti, muombe Mungu ili apigane mwenyewe, akupiganie wewe, unyamaze, ukae kimya. Hicho unachokifanya unakiuka elimu uliyoitoa kupitia nyimbo zako ulizoimba, sipiganagi mwenyewe na nifundishe kunyamaza. Hujui kwamba unaishi kinyume na ujumbe ulioweka kwenye nyimbo. Mwachie Mungu apigane mwenyewe. Yaani wewe nenda kajifungie, unamuomba Mungu anapigana na adui zako. Unatoka tu nje unakuta Mungu ameshamaliza kila kitu. Sasa hii ya kwanza kutokea kwenye media, manake hata wewe unataka msaada wa watu, unataka na yule ambaye anafanya hivyo asikie ili aache. Nimeshangaa sana, nimesema imekuweje, uvumilivu umemshinda kuendelea kukaa rohoni, kukaa rohoni, kunyamaza, kukaa kimya. Mungu mwenyewe ainuke apigane. Watu wa Mungu, mimi nimeongea mara kadhaa na ninarudia kuongea kwamba ielewe Biblia ilivyomaanisha, usije ukaielewa kama ilivyoandikwa. Ukielewa Biblia kama ilivyoandikwa utapotea na utaumia na utakuja kuona Biblia ni uongo tu. Walioleta Biblia walikuwa ni waongo tu, hakuna chochote kinachofanikiwa. Nini? Umeielewa Biblia kama vile ilivyoandikwa, ila haujaielewa Biblia kwa tafsiri iliyomaanishwa. Mtu wa Mungu, mimi nikwambie tu kitu kimoja kwamba ukiwasoma wahubiri wote kwenye Biblia, uwasome wakina Yesu, wakina nani, hawakukaa kimya pale walipokuwa wanauona ubaya ukiendelea kwenye jamii. Waliendelea kuongea na kupiga kelele na kuupinga ubaya. Hawakunyamaza, hawakumwachia Mungu awapiganie. Hata kama kuna mahali Mungu alitokea akawapigania na akawashindia, lakini cha kwanza kilichotangulia ni wao kuanza kupambana na kupigana. Mungu alitokea mbeleni wakiwa wanapambana, wakiwa wanapinga ubaya. Hata Mungu, ukisoma historia ya wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kwenda Kanaani, alisema ataenda kuwarithisha ile nchi ya Kanaani, lakini wakiwa wanaingia kwenye ile nchi, si kana kwamba Mungu alikuwa anawapigania kila mahali. Mungu alikuwa anaonekana kila mahali. Hata kama Mungu alisema kwamba atapigana yeye mwenyewe atapiga, lakini aliwapa wajibu na jukumu la kufanya. Walipigana wenyewe, waliwapiga na kuwafukuza Wayebusi, Waperizi, Wakanaani, wakawatoa kwenye ile nchi ya Kanaani, wakakaa wao. Hawakukaa ndani na kuanza kuomba Mungu aendelee kuwapiga Wayebusi, kuwapiga Waperizi. Hapana. Soma maeneo mengi ya watu wa Mungu, Agano la Kale, Agano Jipya. Hawakukaa kimya walipoona uonevu, walipoona wanaonewa, hawakukaa kimya, walipiga kelele, walipaza sauti ili kila mtu asikie. Hawakumpazia tu Mungu sauti, walipaza sauti ili kila mtu asikie, kwa sababu Mungu kwa kipande kikubwa yupo kwa watu. Utakapokuwa ukiumizwa, ukipiga kelele, wakitokea watu kukusaidia, ni Mungu amekusaidia. Lakini kwa maana na tafsiri zilizopo sasa hivi Za kishetani zimelenga sisi, kila tutakachokuwa tukifanyiwa kibaya tunyamaze, tukae kimya. Na ndizo nyimbo alizoimba Martha Mwaipaja ndivyo zilivyotafsirika vichwani mwa wengi wengi ambao wanatuataki sisi, wanatukabili sisi tunaotokea mtandaoni kupinga ubaya fulani, kuwakemea wabaya, kupinga uonevu fulani. Tunaonekana sisi ni wa mwilini sana, tunapigana vita mwilini. Sasa mimi nimejiuliza, Martha Mwaipaja, imekuweje umekuja mwilini? Imekuweje na wewe umeamua uje upigane vita mwilini? Kwa sababu ndivyo nyimbo zako watu walivyozitafsiri. Manake sisi tusishughulike na chochote, tukionewa, tukipigwa, tukidhurumiwa, tukifanyiwa ndivyo sivyo, tuende tukajifungie ndani tumuombe Mungu. Tunaolalamika na kupiga kelele, inaonekana sisi hatuna Mungu. Mungu ametuacha, na ndio maana tunalalamika, tunataka msaada kwa wanadamu. Ila hao ambao hawajaumizwa wenyewe wana Mungu, kwa sababu wenyewe wanataka msaada kwa Mungu.